Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo ndani ya studio zetu tunaye Sheikh Salum Msabah ambaye tumekuwa naye mara kwa mara kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Alhamdulillah, tunafaidika na mengi, tunajifunza mengi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya katika mema yake na sisi tuendelee kufaidika. Mtazamaji, unao nafasi ya kutangaza biashara yako ya halali kupitia kipindi hiki. Tafadhali wasiliana nasi, lakini kama huja subscribe channel yetu tunakuomba fanya hivyo, lakini maoni yako ni muhimu, unafaidika na nini na nini ambacho unajifunza. Sheikh Salum Msabah, asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako maalim?
Alhamdulillah, inaendelea vizuri bwana,
Oh, mashallah. Na sisi tunafurahi kusikia hivyo, na uwepo wako hapa basi ni faraja kubwa kwa umma wa Kiislamu ambao unaotutazama.
inshallah.
Na mtazamaji, basi baada ya maamkizi baina yangu mimi na Sheikh Salum Msabah hapa, tukukaribishe sasa katika ukurasa mwingine. Tutazungumzia migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Sheikh Salum Msabah, tumeanza ukurasa mwingine, bila shaka tumezungumza mengi, na leo tutaanza ukurasa wa migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Lakini nini hasa maana ya mgogoro?
Mgogoro ambapo katika lugha ya Kiingereza wanatumia neno conflict.
Naam.
Wengine wanatumia msigano na nini, lakini mgogoro ndio neno maarufu zaidi. Mgogoro manake ni hali ya kutokuelewana na kukubaliana.
Naam.
So kama watu hawa wana mgogoro, manake anachokitaka mmoja sicho anachokitaka mwingine, na anachoshauri mmoja sicho anachokubali mwingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo imekuwa hakuna namna ya kuweza kuishi pamoja kwa maelewano na maridhiano. Kila mmoja anataka afanye lake ambalo mwenzake halitaki.
Naam.
Kila mmoja anataka mambo yaende kama anavyoyaona yeye, wakati mwenzake anaona kuwa hivyo sivyo anastahili kwenda.
Naam.
Kwa katika hali kama hiyo, ama inakuwa haiwezekani kabisa kuishi pamoja, au wanaishi pamoja katika hali ngumu sana, hali ambayo haiwapi furaha wakati wowote, na kwamba mmoja anaona mwenzake kuwa hayupo kwake ndio nafuu kuliko kukaa pamoja. Sasa watu wanapoamua kuishi pamoja hawatakiwi kuwa na aina hiyo ya maisha ya migogoro. Kwa hivyo migogoro inabaki kuwa jambo baya kabisa katika utengamano wa kibinadamu duniani.
Na tuna aina ngapi ya migogoro?
Migogoro inaweza kuwa na aina nyingi sana, itategemeana kwanza na ule uhusiano baina ya mtu na mtu.
Naam.
Lakini kwa maudhui ya leo tunataka kuzungumza migogoro ndani ya ndoa kama ulivyokuwa umeidokeza kwenye kichwa hapo cha habari.
Naam. Naam.
Lakini kuna migogoro ya kijamii, kuna migogoro ya kiuchumi, kuna migogoro ya kisiasa, kuna migogoro ya kidini, kuna migogoro ya kibiashara humo ndani yake, kuna migogoro ya michezo, kuna migogoro ya kiulinzi vile vile na usalama. Kwa hivyo migogoro inaingia katika kila mahala ambapo panaishi watu zaidi ya mmoja, basi panaweza kuwa na migogoro. Lakini kwa leo tunazungumzia zaidi migogoro ya nini? Ya kifamilia ndoa.
Ya ndoa. Naam. Tungetamani pia kujua njia za utatuzi wa migogoro.
Migogoro inakuwa na njia za utatuzi wake, maana yake kurudi kwenye hali ya maelewano ndo maana yake.
Naam.
Njia ya kwanza kabisa ya utatuzi wa migogoro ni suluhu. Hii suluhu ina uwanja mpana sana, nami naamini kadri tutakavyoendelea kwenye vipindi vyetu hivi tutakuja kuzungumzia suluhu kama mada peke yake.
Naam.
Ya maana suluhu inaingia katika mambo mengi ya maisha ya binadamu. Lakini ndio njia ya kwanza ya kutatua mgogoro ni suluhu.
Naam.
Suluhu maana yake nini?
Naam.
Suluhu neno la Kiarabu sulhu.
Kiswahili hasa maana yake mapatano.
Naam.
Mnafika mahala mnapatana. Sasa katika suluhu, la kwanza kila mmoja kutambua kuwa mwenzake anayo haki. Ikishakuwa mmoja anasema huyu hana haki kabisa, hapo itakuwa hakuna suluhu. Suluhu kwanza mtu atambue kuwa mwenzake ana haki. Yeye anayo haki na mwenzake anayo haki.
Haki.
Sasa mfike mahala mkubaliane kila mmoja apate haki yake sawa sawa na mwenziwe, itakuwa ni suluhu hiyo. Kwa maana ya kwamba kama mmoja alikuwa hatambui kuwa mwenziwe ana haki, atambue kuwa mwenziwe anafanyaje?
Ana.
Ana haki. Na ikiwa wote wawili hawatambui juu ya mwenzake kuwa na haki, basi wote watambue kuwa mwenzake ana nini?
Ana.
Ana haki katika jambo hilo. Na tukitaka kwenda kwenye mifano tutatiririka na mifano mingi. Yaani hiyo ndo namna ya kwanza ya kutatua mgogoro na ndo bora kuliko zote. Suluhu. Na hizi suluhu ziko aina kwa aina. Kuna suluhu ya kusamehe. Mtu anaweza kuwa amenyang'anywa kitu chake au kimeporwa kitu chake, anaweza kuhisi kwamba nikisamehe mimi sipotezi kitu, navyo vingine. Kwa hivyo akasamehe. Na kuna suluhu nyingine akataka mbadala, kwamba sawa, umetumia kitu changu, umeshakimaliza, umeshakiharibu, umeshakichakaza, sasa nipe kitu chengine mbadala wa kile. Au anaweza kutaka malipo badala yake, kwamba iwe kama nimekuuzia basi sasa ukinunua hicho kitu. Hizo zote ni aina za nini? Za suluhu. Lakini pia kuna suala la kusamehe moja kwa moja tu. Moja kwa moja, tena hata bila ya kumwambia kwamba bwana wewe kachukua mtu kitu chako fulani fulani, sema yule bwana ni mtu mgomvi na mshari, na kile alichokichukua mimi hanitia hasara aina yote, Mungu atanipa kingine. Basi ukapuuza tu, ukasamehe tu, nayo inakuwa vile vile ni aina fulani ya kusuluhisha mgogoro, ni utatuzi wa mgogoro. Lakini hii tunadokeza inaweza ikamlea mtu vibaya, na hasa hawa watoto wetu wanaokuja baadaye wakawa wezi sana, ni watu ambao mwanzoni walikuwa wanaiba kwenye familia zao. Lakini sasa mjomba akisikia fulani kaiba mtoto wa dada, sasa bwana we, Mungu atanipa kingine, anamwacha. Kwa hivyo yule anaiba kwenye watu wake, anaiba kwa watu wake, wanamsamehe, wanamwachia, mpaka baadaye anajenga wazo la kwamba mimi nikiiba sifanyi kosa, kwa sababu mbona watu wananiachia. Anaanza kwenda kuiba kwa wengine sasa.
No.
Sasa kule ndo anakutana na kimbembe sasa, maana kule hakuna misamaha, kule kuna nini? Kuna adhabu na anamkuta. Kwa hivyo inayo ya kusamehe ina uzuri wake, lakini ina mashaka, inaweza ikajenga tabia. Na kuna nyingine inakuja kuwa unatatua mgogoro kwa njia ya kesi. Kwamba mimi mgogoro wangu huu nataka mpaka tufikishane kwenye vyombo vinavyohusika, tuone itaamulika vipi kwa mujibu wa sheria, na nani mwenye haki na nani hana haki katika hili. Kwa hivyo hiyo nayo itakuwa ni utatuzi wa mgogoro, lakini wa kwenda kwenye uamuzi sasa, ikiwa ni serikalini, ikiwa ni baraza la ushauri, ikiwa ni kwa sheha kama tulivyosema, ikiwa ni mahakamani, kituo cha polisi, popote pale itakapokuwa, lakini unakwenda kwenye kesi ili upate suluhisho la migogoro yako. Kwa hivyo ina maana migogoro inaweza kusuluhishwa kwa njia ya suluhu, inaweza kusuluhika kwa njia ya kusameheana, na inaweza kusuluhika kwa njia ya kesi. Zote hizo zinakuwa ni njia za kusuluhisha.
Fidia. Kwenye fidia.
Fidia inakuwa ni namna fulani ya suluhu vile vile, kwa sababu unataka kitu chengine mbadala. Kwa hivyo tumeona fidia na suluhu vinakaribiana, kwa sababu huyu mwenye kutaka fidia maanake hataki kesi, lakini anataka alipwe gharama za ile haki yake.
No.
Kwa hivyo nayo ni suluhu hiyo, lakini suluhu hiyo imekwenda kwenye mbadala, anataka alipwe kitu chengine.
No.
Anaweza akataka kile kile kama kitawezekana, au alipwe chengine. Kwa hivyo ni fidia, nayo ni njia mojawapo, lakini inashikamana zaidi na upande wa suluhu, lakini nayo ni njia vile vile ya kumaliza mgogoro.
Na tamani kujua hizi njia tatu ni ipi bora hasa ya kutatua mgogoro?
Suluhu ndio njia bora zaidi kuliko zote. Sasa suluhu hata ikenda bure ya kusamehe, ikenda ya fidia, bado inabaki kuwa ni njia bora zaidi. Na njia ngumu zaidi ni ile ya kesi. Kwa sababu kesi hata ukishinda ukapata haki yako, lakini uhasama baina yenu utakuwa hauondoki, kwa sababu uliwahi kumshtaki mtu, na yule naye kwa kule kushtakiwa, japokuwa amefanya makosa, lakini amedhalilika mwenyewe kwa tafsiri yake, ameumia, ameteseka, amehangaika, ingawa yeye ndo aliyefanya kosa. Kwa hivyo naye atabaki ana chuki. Kwa hivyo kwa kifupi, hii njia ya kwanza ya suluhu ndio nzuri zaidi, na ile ya kutaka fidia vile vile nayo ni njia ina nafuu kidogo, kutaka kitu mbadala. Na ile ya kusamehe tumesema ina nafuu yake, lakini hasara yake inaweza ikajenga tabia mbaya kwa yule anayesamehewa ikiwa kashafanya zaidi ya mara moja. Ndio maana naambiwa tumeshakusamehe mara ngapi sasa, tumechoka kukusamehe. Kwa sababu kule kusamehe kumemlea yeye kuona kwamba analifanya si kosa. Lakini hii ngumu zaidi kuliko zote ni hii ya kesi.
Sasa ikifika kesi maanake hakuna maelewano, hakuna suluhu, hakuna kusameheana. Sasa haya tukiweka katika darasa letu la leo, maanake katika mkabala wa ndoa.
Naam.
Sasa huko tunaweza kuona mifano kwamba suluhu ni ipi katika ndoa mfano.
Naam. Naam.
Yaani inawezekana kabisa mmoja amemtendea kosa mwenzake, lakini sasa tunafika mahala tunayasuluhisha haya mambo kwamba bwana we, huyu kafanya kosa, lakini wewe sasa hili kosa hebu fanya kama halijafanyika, lakini huyu naye aahidi kwamba kosa hili hatolirudia tena.
Tena.
Na inategemea uzito wa kosa lenyewe.
Naam.
Mnakwenda kwenye suluhu kwa kosa lipi? Ikiwa kosa ni mathalan, Mungu atuepushe mbali, mmoja akamfumania mwenzake, tena akamfumania na mtoto wao, si lazima wakumzaa, pengine wakumlea, pengine mtoto wa ndugu, eh?
Naam.
Sasa hapa ukenda kwenye suluhu inakuwa ni kujidhalilisha zaidi na sio kutengeneza lile tatizo. Kwa hivyo suluhu nayo ina mahala pake panapofaa, lakini na mahala pengine suluhu nyingine nayo inadekeza. Katika ndoa na katika maisha vile vile kuna suluhu nyingine zinadekeza, lazima uende kwenye kesi ili kulimaliza. Lakini suluhu ndo njia bora zaidi kuliko njia nyingine zote kati ya hizi. Na ile ya kusamehe tulisema inadekeza ukiendekeza sana. Ya kutaka fidia inaweza kusaidia kidogo, na hasa kwa mfano jamii za makabila ya hasa ya bara kwa huku Tanzania na maeneo mengine ya ulimwenguni, wanatoza fidia katika mambo mpaka ya kifamilia. Huwezi kuamini, kuna baadhi ya makabila akikufumania na mkewe anashangilia, kwa sababu akikutizama hivi anajua huyu nikimwambia ng'ombe 10 ng'ombe 20 atatoa tu. Kwa hivyo yeye anaona sasa imekuwa ni kitega uchumi kwake. Na wanafika mahala mpaka wengine wanategesha hasa kwamba anamwambia hasa mke wake katika wake zake alionao, anaweza kuwa na wake wanane wangapi, bwana wewe ukimpata mtu tajiri tajiri, tembea naye, lakini mimi unijulishe nije nikukamate naye. Sasa nitamtoza fidia. Kwa hivyo wanawafanya vitega uchumi. Hii ya fidia nayo ina mashaka yake ukiipeleka katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo lakini nayo ni njia mojawapo ya suluhu. Lakini ile ya kesi ndio ngumu zaidi kuliko zote, kwa sababu inaacha majeraha, inajenga chuki baina ya watu. Lakini wakati mwingine hakuna njia ya kuweza kupata suluhisho la jambo bila kufikishana kwenye vyombo vya sheria. Kwa hivyo inakuwa hapana budi, ni kama operesheni na mgonjwa, kwamba ikishafikia kwa lazima apasuliwe, basi hatupendi kumpasua, lakini lazima tumpasue ili tuokoe maisha yake.
Na sasa nasaha zako kwa jamii ni zipi, Sheikh Msabah, hasa kwenye sulhu, kwenye ndoa, kesi za ndoa, ni njia ipi bora ambayo itumike?
Na saa zetu za kila siku kwamba kila mmoja ajitahidi kutimiza wajibu wake kwa upande wake ili migogoro ipungue, sababu anayeipunguza migogoro ni huyu anayehusika na mgogoro, na anayeiongeza migogoro ni yeye yeye anayehusika na mgogoro. Kwa sababu sheria zipo, lakini sheria haziwezi kuwa zinasuluhisha migogoro siku zote ikawa ndo tumemaliza, tumepata ufumbuzi katika jamii. Tutabakisha makovu na mambo chungu nzima mengine. Jamii yenyewe ifike mahala ione ubaya wa kuingia kwenye migogoro. Na kila mtu aone hasa ubaya wa kuingia kwenye migogoro ni upi. Achukie yeye mwenyewe kuingia kwenye migogoro. Kuna watu kwenye mambo ya ndoa mathalan, ana rekodi ya ndoa 10. Na hakai akajiuliza, kwa nini mimi nimeingia kwenye ndoa 10 katika nyakati tofauti? Kweli watakuwa waliosababisha vurugu katika ndoa zetu zangu mimi watakuwa ni wale nilioingia nao tu, mimi sina kasoro yoyote. Kwa hivyo ile self criticism, kujikosoa yeye mwenyewe mtu, tutakuja kuona huko mbele, hana. Kwa hivyo akawa hataki kujikosoa, anaamini siku zote yeye ni perfect, yeye amekamilika, hana kasoro. Basi siku zote migogoro kwake itakuwa haishi. Lazima ufike mahala ukubali kwamba na wewe una kasoro zako. Kwa hivyo itapungua hiyo ya migogoro. Tutaona huko mbele katika njia bora za kuimarisha uhusiano nako kuna kuwa kunafanyika vipi. Lakini moja ni ile kuamini kwamba mimi sikosei, mimi hivi, mimi hivi. Ile nayo ina mashaka yake.
Na bila shaka hakuna mkamilifu, kila binadamu ana madhaifu.
Bila shaka
Naam. Na kwa hiyo hapa sasa Sheikh Msabah tumekuelewa vizuri. Ili kuepukana na haya yote ni kila mtu kutekeleza wajibu wake na kwa upande wake.
kwa upande wake na
Kwa hiyo wewe huwezi kuwa unataka sulhu, lakini kila siku upo katika kutenda makosa ambayo mwenzako analalamika, analalamika, analalamika. Wewe unataka sulhu, lakini siku ya siku wewe hujirekebishi.
ndio inakuwa bado hapana kitu, kwa sababu suluhu ni jambo la pande mbili.
Naam.
Pande zote mbili lazima kila mmoja kwa upande wake akubali kasoro zake na akubali mwenzake wema anaoufanya.
Naam.
Kwa hivyo mkifika hapo mnaweza mkaipata suluhu, lakini ikiwa kila mtu hakubali kasoro yake na hakubali kukiri wema anaofanya mwenzake, suluhu haiwezi kupatikana.
Na ndio tunachokiona hasa kwenye maisha ya ndoa. Wanandoa wana nafasi ya kusameheana, lakini hufika pahala akamwambia mie basi, akasahau kuwa amezaa watoto, akasahau kuwa amechuma mali pamoja, akasema enough.
Hilo lina pande mbili. Inategemea hali aliyokutana nayo. Ikiwa kweli kakutana na hali moja ngumu sana haiwezi kuvumilika, hatuwezi kumlazimisha avumilie. Lakini ikiwa ni mambo yanatokea katika dunia na yanavumilika na wako waliovumilia mambo yakaenda sawa sawa, basi tutamwambia kwa nini sasa unataka kuwa mtu wa aina yako peke yako wakati wenzako wako aina nyingine? Na vitu kama hivyo. Linatizamwa katika pande zote mbili, lakini wakati mwingine inakuwa ni ubishi tu na ukaidi na kiburi.
Nakushukuru sana Sheikh Msabah.
Asante bwana.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukushukuru sana kwa kuwa nasi, na sasa sehemu ya kipindi chetu kijacho inshallah tutakuja kuzungumzia mashtaka ya ndoa. Kupitia dondoo hizo au nukta hiyo ya mashtaka ya ndoa utaweza kujifunza mengi na utafaidika na mengi. Ni kuombe tu mtazamaji uwe nasi katika sehemu hiyo ili uweze kufaidika na mengi. Na kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Alfatah TV Online iliyopo hapa visiwani Zanzibar, na anayekiongoza kipindi hiki ni Sheikh Salum Msabah, ndio mkufunzi wetu hapa. Mimi ni mtumishi wako Rashid Salim Mohamed. Endelea kuwa nasi na daima tuchague ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi insha Allah. Na tuna dokezo hapa hivi karibuni, pia tuko katika maboresho makubwa. Vipindi hivi mtavipata live kabisa mubashar. Utaweza kupiga simu na utaweza kutoa maoni yako hapa kupitia Alfatah TV Online. Kila la kheri na endelea kuwa nasi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.